Remaining taking place.
Na serikali imetakiwa kupunguza bei ya mafuta ili kurahisisha usafiri na gharama ya maisha. Mkurugenzi wa wakfu wa Nora Bosibori, upungufu huo utawasaidia wakazi ambao wanaishi kwenye mitaa ya mabanda. Bosibori alilalamika kwamba idadi ya wafanyakazi kutoka kaunti ndogo ya Dagoretti Kaskazini wamekuwa wakisafiri kutoka Kawangware hadi mtaa wa Westlands, maeneo ya viwanda na sehemu zingine kwa sababu hawawezi kumudu nauli na kuzikimu familia zao. Wenyeji walilalamika kwamba gharama ya maisha imeathiri maisha yao na kuwalazimu kutembea kila siku kwenda kazini na kurudi nyumbani.
Ya vizuri. Nimeshukuru sababu saa zingine usaidizi inatoka kwa mheshimiwa, tunafurahia sana. Juu mheshimiwa ni mtu wa watu. Mimi unajua natembeanga kutoka asubuhi kutoka hapa mpaka Kileleshwa na narudi. So vile nimepata lift at least mmeniokoa.
Lazima tutembee, tuende kazi asubuhi, tutembee, kurudi ni kutembea. Hatuwezi pata, hatuwezi afford fare sababu tukisema ni kupanda kwenda job na kurudi, hatutapata hata chakula kwa nini, hata rent itakuwa shida kupata.
I'm providing transport solutions to our people so that there's a lot of energy lost when our people walk to work in the morning. Imagine people walking from 5 to 7 for 2 hours, from Kawangware to Westlands, from Kawangware to industrial area. You can imagine the amount of energy lost throughout the day. So I'm offering transport relief for our people so that those challenges, they can be eased.
Mtu anakosa hata shilingi 10 tu ya fare ama 20, hata kufika tu hapa Kongo anakosa. Ukiingia kama nje ya Kileleshwa, fika hapo tuna watu wanatembea mguu wengi sana. So Bosibori yeye aliamua kutokana na hii maono, at least wananchi wasaidike.
Wakazi kutoka eneo la Matayos, kaunti ya Busia waliandaa maandamano.